Hello, mambo vipi? Habari, natumaini u mzima wa afya. Mimi ni Teacher Sharak na hii ni chaneli yetu kama kawaida. Hivyo kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye chaneli hii, tafadhali ni kuombe uguse alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila wakati. Nikukumbushe tu kwamba zamani wakati sisi tunasoma ilikuwa ili uweze kusaini pesa yako ya mkopo ama pesa yako ya kujikimu almaarufu kama boom, basi ni lazima usubiri tarehe husika, alafu tunapanga foleni, mmoja mmoja anakwenda ofisi ya loan officer kwa ajili ya kusaini, alafu baada ya siku kadhaa mzigo unaingizwa kwenye akaunti ya benki ya muhusika. Sasa HESLB wamekuja na mfumo tofauti ambao utaanza kutumika katika mwaka huu. Mfumo huu utakuwa ni wa kugusa tu kwenye simu yako, halafu mzigo unahama kutoka kwenye akaunti ya HESLB unaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako ya kibank. Kwa hiyo wametoa mwongozo ambao kila mwanachuo anapaswa kujua namna ya kufanya ili kuweza kudownload app na namna ya kuitumia ili aweze kujihudumia kopote alipo. Kwa hiyo sisi kama wadau wa elimu kupitia chaneli hii ya Teacher Sharak nimeona leo hii niwaletee mwongozo huo kwa ufafanuzi zaidi ili kila mmoja ambaye hakubahatika kupitiwa na wale loan officers katika chuo chao, wale mawakala wa HESLB huwa wanapita kila chuo kuelekeza. Kwa hiyo kama hukubahatika kuelewa ama bado hawajapita, basi uanze kupata knowledge hii na ujue inakwenda kutumika. Always huwa napenda kuambia kwenye video zangu kwamba mambo yanabadilika. Tulikuwa kwenye hesabu za makaratasi, sasa tunahamia kwenye teknolojia. Vitu vingi vitafanyika kupitia teknolojia, sio tena makaratasi kama ilivyo zamani. Kwa hiyo naomba nikueleze sasa hatua kwa hatua. Mgawanyiko huu wa maelezo ya leo utadili kwa watu wa aina mbili. Mmoja, tutaanza na mtu ambaye tayari anayo smartphone na mwingine ambaye hana smartphone. Wote mwongozo huu umeweka bayana namna watakavyoweza kufanya ili kila mmoja apate pesa zake kwa wakati. Tuanze na mwanachuo ambaye tayari unamiliki smartphone yako. Utaratibu ni kufuata kama ifuatavyo. Moja, hatua ya kwanza, hakikisha una download application ya HESLB. Utaingia kwenye Google Play Store yako, alafu angalia au search HESLB app Tanzania, utaona apps ambayo ina alama hii. Baada ya hapo utabonyeza install. Ukisha install application hiyo uta open. Ukisha open moja kwa moja, ukitap neno open, account yako itafunguka kukuletea vipengele vya kulog in, ambapo itakuhitaji uingize username, password pamoja na kulog in ili account yako ifunguke. Kwa hiyo username utaingiza namba yako ya mtihani, yani form 4 index number kama kawaida. Password utaingiza namba yako ya siri ambayo huwa unaitumia kuingia kwenye akaunti yako ya HESLB. Kwa hiyo ukisha click login basi itafunguka. Ikifunguka itakuletea vitufe vya aina tatu. Kitufe cha kwanza kitakuwa kimeandikwa pending. Kitufe cha pili kitakuwa kimeandika completed na cha tatu kimeandika expired. Sasa hizi zina maana gani? Hii pending inamaanisha pesa ambayo tayari umeshawekewa kwenye akaunti yako lakini bado haujaitoa. Yaani pesa ambayo ipo kwa ajili yako lakini bado haijahamishwa kwenda kwenye akaunti yako ya bank. Zoezi hilo unapaswa kulifanya wewe mwenyewe. Hiyo completed itakuwa ni pesa ambayo tayari imeshahama kutoka kwenye akaunti yako ya HESLB kwenda kwenye akaunti yako ya benki ya kawaida. Alafu expired ni kile kiasi ambacho kitakachokuwa kimeingizwa kwenye akaunti yako lakini hujaweza kukihamisha mpaka muda uliopaswa kufanya hivyo utakapopita. Maana yake kiasi hicho cha fedha kitakuwa kime expire. Yaani muda wa kusaini umepitiliza na wewe haujasaini kama ilivyo zamani, basi pesa hiyo huwa ina expire. Kwa hiyo moja kwa moja utaingia kwenye kipengele cha pending ili kuangalia kiasi kilichowekwa kwa ajili yako. Kwa hiyo kiasi kitajionyesha kama unavyoona hapo. Wanaweza kukwambia hii ni loan item bachi ya kwanza ama boom la kwanza ambacho ni kiasi shilingi kadhaa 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 kama unavyoonyeshwa kutoka labda CRDB account fulani au NMB account fulani. Hii account unaiona hapo maanake ni account yako, ila bado hakijaidhinishwa kuingia kwenye account yako. Kwa hiyo utabofya sehemu iliyoandikwa open ili uweze kukifungua hicho kiasi, uweze kuangalia maelezo yake, na ukibonyeza open kitafunguka na kukupa kwamba uweze kusign payment. Yaani tofauti ni kwamba sasa hivi hatuendi kwa loan officer, una sign kwenye simu yako. Kwa hiyo ili uweze kusign itakuomba uingize OTP. OTP ni namba za siri ambazo unatumiwa kwa wakati mmoja. Yaani ukishatumiwa, ukishaingiza ina expire hapo hapo. Ili upate kuingiza tena inabidi uombe nyingine. Ndio tunaita OTP. Kwa hiyo utachokifanya uta click sehemu iliyoandikwa sign payment. Ukisha click sign payment watakutumia hiyo OTP namba kupitia namba yako ya simu. Kwa hiyo hiyo OTP ikishatumwa kupitia namba yako ya simu, basi utakuja kuijaza kwenye hivyo vitufe sita unavyoviona hapo juu. Then baada ya kuijaza utamalizia hatua ya kusaini payment. Ukishabonyeza hatua ya kusign payment, utaletewa ujumbe wa kwamba muamala wako, yani disbursement yako ya shilingi kadhaa kadhaa kwa ajili ya meals and accommodation imefanikishwa na kiasi hicho kimehamishwa moja kwa moja kwenye akaunti yako ya benki. Kwa hiyo baada ya hapo ni wewe kuchukua kadi yako ya benki kisha kwenda benki au ATM au kwa wakala wa benki husika na kutoa pesa zako. Hapo mzigo unakuwa tayari umeshaingia kwenye simu yako, kwenye akaunti yako. Kazi yako ni kufanyaje? Ni kutoa. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia ambayo unapaswa kuifanya ama kuitumia ili uweze kupata mzigo wako kwa haraka kupitia hii application ya HESLB Tanzania. Sasa HESLB hawajawaacha wale ambao hawajanunua bado smartphone. Kwa hiyo wale ambao hawajanunua smartphone, yani student with no smartphone, nini cha kufanya? Wao itabidi waende kwa mtu yoyote ambaye ana accessory ya kompyuta. Hapa tunazungumzia labda internet cafe. Unaenda internet cafe, ukishafika, kwa sababu huwezi kudownload application ile ukaiacha pale. Hii application huwa ina linki na chombo. Mfano wewe una smartphone yako, ukisha download application itakuomba kulinki na hiyo smartphone. Kwa hiyo itakuwa inatumika kwa ajili yako tu. Lakini unapoenda internet cafe, kumbuka ile internet na kile kifaa au kompyuta wanaitumia watu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo HESLB wameweka mwongozo, ukifika internet cafe cha kufanya kama kawaida, we login kwenye akaunti yako ya HESLB. Ukishamaliza ku login kwa kuingia kama tunasema ni university student users. Baada ya kulogin, ukishaingiza namba yako ya form 4 index number pamoja na namba yako ya siri, moja kwa moja utaingia kwenye kipengele cha DIDIS. Unakumbuka ukigusa kwenye vile vitufe vya pembeni vitatu kwenye akaunti yako ya HESLB utaona kuna SIPA, kuna DIDIS, afu na vingine vinaendelea. Wewe utagusa sehemu iliyoandikwa DIDIS. Ikishafunguka sehemu iliyoandikwa DIDIS, utagusa sehemu iliyoandikwa transaction. Transaction maana yake ni masuala ya malipo. Itafungua vile vipengele vitatu kama tulivyoviona kwenye app. Kipengele cha kwanza kitakuwa ni pending, kipengele cha pili kitakuwa ni verification, kipengele cha tatu kitakuwa ni completed na cha nne kitakuwa expired. Maelezo ni yale yale. Pending ni ile ambayo iko bado haijatolewa. Completed ni kile kiasi ambacho tayari kimefanikishwa kuhamia kwenye akaunti yako, alafu pending ni kile kiasi ambacho expired ni kile kiasi ambacho kime expire. Kwa hiyo utagusa sehemu ya kwanza ambayo imeandikwa pending. Baada ya hapo utakuja kugusa mwisho kabisa palipoandikwa sign. Ukishabofya hapo kwenye kusign, vivyo hivyo itakuomba hizo OTP, yani namba za siri ambazo moja kwa moja utatumiwa kwenye simu yako.
Kwenye kupitia namba yako ambayo umejisajilia kwenye mfumo wa HESLB. Kwa hiyo lazima uhakikishe namba uliyosajili kwenye mfumo wa mikopo ndio hiyo ambayo unatumia na wakati huo unakuwa nayo, kwa sababu bila namba hiyo hutaweza kutoa hata shilingi moja. Kwa hiyo ukishatumiwa ile OTP utaingiza kwenye hicho kijumba ambacho kinakuwa na vijumba vinne, utaingiza namba vijumba sita, utaingiza namba hizo, then utabonyeza confirm. Baada ya kuwa umebonyeza hiyo confirm button ili mzigo wako uweze kukamilika, maana atakwambia confirm disbursement of this one installment to your account. Sasa kwa huyu ambaye hana smartphone, maana yake lazima aende kwa dini kuthibitisha, kwa sababu ametumia kompyuta na kompyuta inaweza kutumiwa na mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo ukitoka hapo utaenda kwa dini, utamwambia nimemaliza kufanya michakato yote, na inaonyesha hapo account name pamoja na account number na kila kitu. Basi dini wako atathibitisha. Ndio maana chini amekwambia disbursement of shilingi hiyo hapo, installment confirmation successful, visit your loan officer for final confirmation. Kwa utatembelea kwa loan officer wako kwa ajili ya kuconfirm, na mwisho wa siku mzigo unaingia kwenye simu, I mean kwenye akaunti yako. Unakamata kadi, unaenda either ATM ama kwa wakala kwa ajili ya kutoa miamala na matumizi yanaendelea. Kwa hiyo as I told you before kwamba mambo yanabadilika. Tulikuwa kwenye knowledge ya makaratasi, sasa hivi tunahamia kwenye knowledge ya teknolojia. Lazima uhakikishe na wewe unaenda sambamba na teknolojia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo itakuwa ikifanyika kuanzia mwaka huu mpaka miaka ya mbeleni. HESLB ameamua kwenda na teknolojia, na hiyo ndiyo HESLB Tanzania app. Kwa hakikisha unajua namna ya kuitumia ili usije kupigwa wala kukosa mzigo wako. Just assume kwamba umekaa muda mrefu unasubiri boom, alafu unashindwa kutoa in case kwa sababu hujui namna ya kufanya. Ndio maana tuko hapa kupitia chaneli hii kukuelekeza namna ya kufanya. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kusubscribe chaneli hii, dondosha comment hapo chini ili kutupa nguvu ya kuendelea kukufunza na kukupa video nzuri zaidi. Thank you.